Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mapema hiyo jana jioni, ndugu jamaa na marafiki, kulisambaa taarifa inayoeleza kwamba mbunge wa jimbo la Arumeru Mashariki Chadema anaitwa Joshua Nassari amevuliwa ubunge na Spika Job Ndugai kwa kosa la kutohudhuria vikao vya bunge, kwa kifupi ni mtoro. Sasa baada ya taarifa hiyo kusambaa kufikia umma, vilevile kuripotiwa na vyombo vya habari mbalimbali nchini Tanzania, mbunge huyo Joshua Nassari ameamua kujibu kile kilichoelezwa na Spika Job Ndugai. Sasa ni hivi tu, hatua ya Spika Job Ndugai kutangaza kumvua ubunge mbunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika jimbo la Arumeru Mashariki Joshua Samwel Nassari limesheheni utata mtupu. Ndugai alitangaza kumvua Nassari ubunge wake kufuatia madai kwamba mbunge huyo ameshindwa kuhudhuria mikutano mitatu ya bunge mfululizo, jambo ambalo linadaiwa kuwa sio la kweli. Nassari amezungumza muda mfupi tu mara baada ya kusambaa taarifa hiyo ya kuvuliwa ubunge, ambapo ananukuliwa akisema, sio kweli kwamba sijahudhuria mikutano mitatu mfululizo ya bunge, nimehudhuria hata bunge la Septemba na Januari mwaka huu nilikuwepo. Aidha, Nassari anasema sio kweli pia kwamba spika wa bunge na au sio ofisi ya bunge haina taarifa ya kutokuwako kwangu bungeni. Ndugai alitangazia umma Alhamis ya jana kwamba ameamua kumvua ubunge Nassari kwa kuwa amekwenda kinyume na masharti ya ibara ya 71 ibara ndogo ya kwanza C ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amesema tayari amemtaarifu mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Jaji Semistocles Kaijage juu ya hatua hiyo. Nassari aliingia bungeni kwa mara ya kwanza Aprili 2012 kufuatia kufariki dunia kwa aliyekuwa mbunge wa Arumeru Mashariki CCM anaitwa Jeremia Sumari. Amekuwa mbunge wa kwanza kuondolewa na spika kutokana na madai ya utoro. Amesema anapenda kufahamisha kuwa Mheshimiwa Joshua Nassari amepoteza sifa ya kuwa mbunge kutokana na kushindwa kukidhi matakwa ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano ya mwaka 1977. Kwa mujibu wa Spika Ndugai, Nassari amepoteza sifa za kuwa mbunge kutokana na kitendo chake cha kutohudhuria mikutano ya bunge mitatu mfululizo. Mikutano ambayo Nassari anadaiwa kutohudhuria ni mkutano wa 12 ulioanza vikao vyake tarehe 4 hadi 14 Septemba 2018, mkutano wa 13 wa tarehe 6 mpaka 16 Novemba 2018 na mkutano wa 14 wa tarehe 29 Januari hadi tarehe 9 Februari 2019. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, uamuzi wa Spika Ndugai umezingatia masharti hayo ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano inayoeleza kuwa mbunge atakuwa amekoma kuwa mbunge na ataachia kiti chake katika bunge ikiwa atakosa kuhudhuria vikao vitatu, mikutano mitatu ya bunge mfululizo bila ruhusa ya spika. Taarifa hiyo imeeleza pia kuwa ibara hiyo itafafanuliwa kwenye kanuni ya 146 ibara ya ndogo ya kwanza na ya pili ya kanuni ya kudumu ya bunge toleo la 2016 kuwa kuhudhuria vikao vya bunge na kamati ni wajibu wa kwanza wa mbunge. Kanuni hiyo inasema mbunge yoyote atakayeshindwa kuhudhuria mikutano ya bunge mitatu mfululizo bila ruhusa ya spika iliyoletwa kwa maandishi atapoteza ubunge wake na spika ataitaarifu Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa mujibu wa Nassari, amehudhuria vikao vya kamati ya kudumu za bunge katika mikutano ya bunge la Septemba na bunge lililopita la Januari, na kwamba hata leo alikuwa jijini Moshi kwenye kazi za kamati. Labda kama kamati za bunge sio sehemu ya bunge, lakini katiba ya Jamhuri ya Muungano inaeleza vikao vya mikutano ya bunge kama vikao vya mikutano ya bunge, maana yake ni kwamba hata kamati za bunge ni mikutano wa bunge. Aidha, kufuatia taarifa hiyo, kuna mbunge mmoja ambaye amezungumza ambaye hakutaka jina lake litajwe, lakini ni mtaalamu wa masuala ya sheria na katiba. Mbunge huyo ambaye hakupenda jina lake litajwe anasema litajwe, kinasema kifungu ambacho Spika Ndugai amekinakili kinaeleza kwamba mbunge atakoma kuwa mbunge na ataacha kiti chake akishindwa kuhudhuria vikao vya mikutano ya bunge. Vikao vya mikutano ya bunge vinaanzia kwenye kamati. Alipoulizwa kutokana na mkanganyiko huo anashauri nini kifanyike, mbunge huyo amesema ni Mheshimiwa Nassari kukimbilia haraka mahakamani kupinga maamuzi ya spika na kuomba zuio la mahakama dhidi ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Hata kama hajahudhuria vikao, hata kama angekuwa hajatoa taarifa kwa Spika Ndugai, bado spika alikuwa na nafasi ya kunyamazia kwa kumuomba kutoa taarifa. Mbona wabunge wa CCM wengi hawajawahi kufika bungeni lakini hakuna aliyefukuzwa, amehoji mbunge huyo. Joshua Nassari alitangazwa kuwa mshindi wa uchaguzi wa Arumeru Mashariki na Trasias Kagenzi Aliyekuwa msimamizi wa uchaguzi huo uliokuwa na ushindani mkali kati ya mgombea huyo wa Chadema na mwenzake wa Chama cha Mapinduzi. Katika uchaguzi huo mdogo, Nassari aliibuka kidedea kwa kumbwaga mgombea wa CCM Sioi Sumari. Nassari wakati huo akiwa kijana mdogo wa miaka 27 alipata kura 32,972 wakati Sioi alipata kura 26,296. Ingawa kushindwa kwa CCM kulionekana mapema kufuatia muonekano mkubwa wa wafuasi wa Chadema waliokuwa wakimuunga mkono Nassari. Uchaguzi huo wa mwaka 2012 uliotimiza ndoto ya Nassari ya kuwa mbunge ndio pia uliondoa uhai wa aliyekuwa mwenyekiti wa Chadema kata ya Usa River wilayani Arumeru, Msafiri Mbwambo, ambaye aliuawa kwa kukatwa shingoni na kitu chenye ncha kali. Kifo hicho kinadaiwa kilitokea tarehe 27 Aprili 2018 majira ya saa 2 usiku eneo la karibu na uwanja wa polisi Mji Mwema, ambapo wauaji hao walimkata shingo na kitu kama shoka kwa kuanzia nyuma na kubakiza kidogo eneo la mbele ya shingo na kumwacha akiwa amelala chini kama alianguka na pikipiki. Kwa hivyo Nassari wakati anashinda kulikuwa na matukio mengi pia ambayo yalitokea, lakini mwisho wa siku nimejaribu kukupa hizo dondoo mbili tatu ambazo zimewezesha kuipamba taarifa hii kwa kina kidogo. Lakini nitanukuu baadhi tu ya maneno ambayo Nassari ameyasema kwa wakati mwingine. Anasema kwamba ana kumbukumbu nzuri kwamba tarehe 29 Januari alimwandikia barua pepe akimtaarifu kwamba asingeweza kuhudhuria mkutano wa 14 wa bunge kutokana na kuwa nje ya nchi. Kunako Januari 29, 2019 alimwandikia barua akimtaarifu, alimwandikia barua sasa Spika Ndugai akimtaarifu kwamba asingeweza kuhudhuria mkutano wa 14 wa bunge kutokana na kuwa nje ya nchi akimuuguza mke wake aliyekuwa amejifungua. Mbunge huyo amevuliwa ubunge akiwa anatekeleza majukumu ya kibunge kwa sababu alikuwa katika ziara ya kamati ya bunge ya ardhi, maliasili na utalii iliyokuwa chuo cha Mweka Moshi mkoani Kilimanjaro. Huu mkutano uliopita wa Januari 29 hadi Februari 9 nilikuwa nje ya nchi na muuguza mke wangu alikuwa na matatizo ya uzazi na nilimjulisha spika kupitia barua niliyoituma kwa email, yani barua pepe, alisema Nassari. Amesema alifanya hivyo baada ya kuwasiliana na msaidizi wa spika Ndugai na kumshauri kuandika barua, naye akafanya hivyo, lakini anashangaa kwa nini amechukuliwa hatua. Undani, okay. Kwa hivyo hizo ni nukuu kadhaa ambazo zinahusiana na taarifa hii ya Joshua Nassari kuvuliwa ubunge. Lakini pamoja na hayo yote ambayo nimekueleza, lakini kuna ile taarifa rasmi ambayo imetolewa kuhusiana na kumvua Joshua Nassari ubunge. Ndio hii hapa, imetoka kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kusomea kama ilivyo. Katika barua ambayo imewekwa katika mtandao wa kijamii wa Twitter vile vile, yani ni taarifa rasmi, sio kwamba tu kwa sababu imewekwa hapa, halahasha. Katika taarifa hii ambayo pia imewekwa kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter wa Bunge la Tanzania inaeleza Mheshimiwa Joshua Nassari apoteza sifa ya kuendelea kuwa mbunge wa Arumeru Mashariki. Alafu akaweka hii barua hapo kama inavyoonekana na kusomea. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Bunge la Tanzania. Kuna anwani hapo, taarifa kwa umma kule ofisi ya Bunge Dodoma, sanduku la posta hilo hilo Dodoma. Taarifa kwa umma. Spika wa Bunge Mheshimiwa Job Ndugai amemwandikia barua mwenyekiti wa Tume ya Taifa Tume ya Uchaguzi Jaji Semistocles Kaijage kumtaarifu kuwa jimbo la Arumeru Mashariki linaloongozwa na Mheshimiwa Joshua Nassari anayedhaminiwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema liko wazi kutokana na mbunge huyo kupoteza sifa za kuendelea kuwa mbunge. Mheshimiwa Nassari amepoteza sifa za kuwa mbunge kutokana na kitendo chake cha kutohudhuria vikao vya mikutano ya bunge mitatu mfululizo. Mikutano hiyo ni mkutano wa 12 wa tarehe 4 hadi 14 Septemba 2018, mkutano wa 13 wa tarehe 6 hadi 16 Novemba 2018 na mkutano wa 14 wa tarehe 29 Januari 9 Februari 2019. Uamuzi huo wa Mheshimiwa Spika umezingatia masharti ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara 72 ibara ndogo ya kwanza C. Ibara hiyo inaeleza kuwa mbunge atakoma kuwa mbunge na ataachia kiti chake katika bunge ikiwa atakosa kuhudhuria vikao vya mikutano ya bunge mitatu mfululizo bila ya ruhusa ya Spika. Ibara hiyo pia inafafanuliwa katika ibara ya 146 a na 2 Ibara ya sita ya kwanza na yes, ibara ya 146 ibara ndogo ya kwanza na ya pili ya kanuni za kudumu za bunge toleo la Januari 2016. Kanuni hiyo inaeleza kuwa kuhudhuria vikao vya bunge na kamati zake ni wajibu wa kwanza wa mbunge, hivyo yoyote atakayeshindwa kuhudhuria mikutano hiyo ya bunge mitatu mfululizo bila ruhusa ya spika iliyotolewa kwa maandishi atapoteza ubunge wake, na spika ataitaarifu Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kufuatia barua hiyo, Tume ya Taifa ya Uchaguzi inaweza kuendelea na mchakato wa kumpata mbunge wa kujaza nafasi hiyo iliyo wazi ya jimbo la Arumeru Mashariki. Imetolewa na kitengo cha mawasiliano na uhusiano wa kimataifa, ofisi ya Spika, ofisi ya bunge Dodoma leo Machi 2014 2019. Machi 14 2019. Kwa hivyo hiyo ni taarifa ambayo imetufikia hivi punde, nasi tunaileta kwako ndugu yangu, tunaomba uipokee. Kwa hivyo kwa mantiki hiyo, hivi ninavyozungumza nawe, Joshua Nassari sio mbunge tena wa Arumeru Mashariki. Aise, ni pigo jingine kubwa kabisa kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwa sababu ni juzi tu aliyekuwa mgombea urais katika chama hicho alihamia Chama cha Mapinduzi CCM. Aliyekuwa mgombea rais katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema alihamia CCM. Kwa hivyo ngome ile ya Chadema inazidi kupuputika, kwa sababu ni wazi pale Arusha ni ngome ya Chadema, niseme ilikuwa ni ngome ya Chadema, Lowassa akiwa pale, na hata kabla Lowassa Arumeru Mashariki alishinda Nassari kabla hata Lowassa kwenda pale. Kuna Arusha pia kuna ile Arusha mjini yuko Lema. Kwa hivyo aise, Joshua Nassari habari yake ya ubunge ndo kama hivyo, ameshavuliwa, amekosa sifa ya kuendelea kuwa mbunge. Kwa hivyo Tume ya Taifa ya Uchaguzi inaruhusiwa kutangaza tarehe ya uchaguzi pale Arumeru Mashariki. Ipokee hiyo taarifa ya moto moto kama ilivyo, niambie maoni yako ndugu yangu. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.